Wafula Barasa, ambayo wengi wanajua Mkulima, former MCA wa Bukembe West. Napenda pia kutoa kwanza rambirambi zangu kwa mama ambaye alilala akakufa kwa ajili ya matokeo ambayo ilitokea kwa askari ambao wanafanya kazi kule Kitale. Mama huyu walimkuta nyumbani na ajiandaa kwa ajili ya kutengenezea vyakula watoto wake, na askari wakakamtetemesha na ikamfanya walipomshika wakamupatia majeraha mpaka huyu mama akakuja akalala. Nataka nishutume hicho kitendo ambacho kilifanyika na askari ambao wanafanya kazi kule Kitale, na niseme ya kwamba haki lazima itendeke na ipatikane kwa ajili ya mama huyu ambaye alilala. Serikali na pamoja na waziri wetu ambaye ni Matiang'i, ambaye anasimamia ulinzi katika nchi yetu ya Kenya, nataka nimwambie ya kwamba lazima achukue hatua, na tuone ya kwamba watoto pamoja na bwana wa mama ambaye alilala wapate haki yao. Jambo la pili, nataka niwaambie waombolezaji wenzangu wa Bukembe West, pole, tumepoteza, lakini Mungu ako. Lile ambalo Mungu atafanyia hawa watoto pamoja na mume ambaye amebaki, tunaomba ya kwamba watendee, lakini tuweze kufuata, tuweze kujua kupata haki ya mama ambaye amelala. Jambo la pili, mimi ndiye MCA wenu wa kwanza wa Bukembe West, na mnajua mimi nilikuwa mkulima, mkanifanya niwe mwanzilishi wa MCA wenyu, na kazi ambayo nilifanya inaonekana, kwa sababu nilipoanza MCA, shule za upili hapa Bukembe West ilikuwa tatu, nikaongeza tano, nikaongeza Chemuche, Kisuluni Secondary School, nikaongeza Cheng'wali, nikaleta Mheshimiwa Governor Lusaga, wakaiita Ken Lusaka Secondary School, nikaongeza shule ya upili ya Narutiri, na pamoja mwisho nikaongeza shule ya upili ya Khawoya. Na mwishowe nikaona ya kwamba siwezi kuachia hapo, nikaleta shule ya upili ya ufundi. Ilikuwa moja hapa Namirembe, nikaongeza ingine kule sehemu za Muyai, zikawa mbili. Na nilikuwa ninaona ya kwamba lazima ninawanunulia mashamba na zimejengwa, ziko sawa sawa. Nilipokuwa MCA, mimi niliweza kuleta na kufundisha, kupeleka watu ambao wanasomea mambo ya kufundisha mambo ya ECD, walimu 68, nikawapeleka St. Joseph. Wakasoma, wakapata certificate na wengine wakapata diploma. Karibu 68.